Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Queen Darleen kuweza kuzungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na kile kitu ambacho kiliweza kutokea siku za majuzi kuhusiana na Diamond kusemekana Mzee Abduli si babake, ambaye Mzee Abduli ndo babake Queen Darleen.
Yep.
Kama huyu hapa anasema kwamba huyu binti anatakiwa afikirie sana juu ya hili, asichukulie poa tu, anatakiwa ajue sasa anafanyaje hapo, aidha atoke WCB au aende kwa babake au kubaki.
Achague moja.
Chague moja.
Ah, si parefu hapo kwenye kuchagua moja.
Yeah.
Kwamba amue yeye.
Lakini Queen Darleen hajafukuzwa.
Yaani kwanza hata Mondi hajatamka chochote kuhusiana na Queen Darleen.
Alafu pia hajapewa masharti kwamba sasa ukibaki hapa hatutaki connection wewe na babako tena.
Hamna.
Mondi mwenyewe kumhudumia sababu mimi toka mwanzo anamkubali
anamkubali kwamba mimi atabaki kama vile babangu, namjua kama baba, alafu leo hii mje mnibadilishe. Ndio maana kwa Mondi alikuwa anajua toka zamani, tumemwona kwenye mapati ya kina Tanasha, alikuwa anamleta mzee.
Lakini alikuwa anamleta
Unaona, kwa maana yake yani shughuli nyingi za Diamond ambao baba alikuwa akihitajika na alikuwa anamleta, alikuwa anaonekana mzee, wanacheza mziki pale nini fresh. Sasa leo hii mzee kwa Mondi anamheshimu japokuwa anajua ukweli wote, alikuwa bado anamheshimu mpaka sasa hivi amesema kwamba bado ataendelea kumheshimu kama baba. Kwa hiyo Queen atabaki Wasafi.
Huyu mwingine sasa kwamba maoni yangu, ningekuwa yeye ningemwondoa Mzee Abduli Bongo na kumsafirisha Dubai ama kwingine akapunguza stress mbali na nyumbani kidogo.
Pesa sasa. Tuongelee pesa. Unajua kuna vitu vingi. Pesa. Kinachoongelea kwa sababu kumsafirisha unaenda kumweka kwanza kwa muda fulani hotelini, si akaya yao anakula vizuri.
hotelini,
Hiyo pesa ndugu yangu, mazingira, pesa ipo. Maoni yake huyo yeye Ah, ndugu yangu, pesa anaweza kawa lakini sio, anaweza kawa nayo lakini sio pesa ya kuweza kumsafirisha mtu kumpeleka nchi kama hizo, nchi zenye starehe duniani, Dubai.
pesa ana pesa.
Unampeleka kama Dubai, nchi za Paris, Ufaransa, nchi yani ni miji ambayo kidogo imebarikiwa kuwa na starehe za kutosha, afu kule matumizi yake ni makubwa sana pia. Ndio maana unasikia watu weekend nenda Dubai, wakina Zari wakamwambia nenda Dubai. Unafikiri
ni maneno yako mimi atanizuia kwenda Dubai kula bata,
kwa sababu ni nchi ambazo bata ni bata batani.
bata
Kwa ukiwa na pesa ukienda Dubai, unajua unafanya starehe kweli ambazo zinatakiwa.
Kwa hiyo hapa yeye maoni yake Queen Darleen amsafirishe ampeleke kwenda kula bata kidogo,
amsafishe mzee, ampeleke akapumzika, akatoe msongo wa mawazo. Labda mzee yuko vibaya, ana mawazo sana, ndio maana nafikia hatua kuongea vitu kama vile nini. Kwa hiyo nitakuwa akapumzike kidogo.
Kwa sasa kwamba hawana undugu, Diamond anaweza akatoka na Queen Darleen tu kiroho safi. Hey, jamani, mefikia huko.
Mefikia mbali sana.
Kwa sasa kwamba mbona maswali hayaishi, nyie waandishi wa habari kila siku ni hiyo hiyo tu mada. Kwa sasa kwamba utakuwa wewe hujaelewa. Kwa sasa kwamba Darleen inabidi afikie kipindi akubali tu yeye ni shabiki wa WCB Wasafi.
Na sio msanii tena.
Mwanafamilia tena.
Yaani maana hata kama sasa ameambia shabiki, maana sio msanii yani ni si jamani. Tayari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba mbona kama Queen Darleen anataka kulia. Ni kweli alikuwa anataka
Yeah, of course, hapo mwishoni ameanza kuongea kwa uchungu, akataka hadi kulia mtoto wa watu. Unajua madada ni madada,
hakuna mtu ambaye anapenda babake adhalilishwe. Kuanzia kwenye
hiyo point akaanza kumjua madada kidogo machozi yake huwa yapo karibu sana. Lakini Afu ile mshua nini, lakini wanaume sasa tunakaza yani.
mshua ndugu yangu.
So unajua zile mwanaume ni mwanaume. Yani mwanaume ukionekana unalia kwenye jambo la dogo tu hata kama ni kubwa, yani mwanaume muumba tofauti na mwanamke, kuwa na kifua.
Mtu kuwa na kifua.
Yani mwanaume hata unatoa taarifa kwamba sio una habari, kuna 1 2 3, sema ah, unatoa unafikiria, sema okay, ni maisha, acha tuende. Kwa sababu yani mwanaume atakao ujiandae kwa, yani sio binadamu wote, lakini wenzetu wana vifua vidogo. Ujeni yaani umeumbwa kwa kuwa na utayari wa kupokea jambo lolote baya na zuri, na zuri yeyote, binadamu yote.
mwanaume
Lakini sasa uvumilivu ndio unakuja sasa kutofautishana sasa pale kwamba huyu ni mwanaume kweli au ni mwanamke. Unakuta mwanamume lakini bado akipata taarifa yote anaanza kulia pale pale. Lakini tumeumbwa tukubali kupokea taarifa zote nzuri na mbaya, za kusisimua, za kusikitisha, za kufurahisha, zote ni zetu. Kwa hiyo unakuwa uwe strong.
Kweli kabisa. Kwa hiyo mwanaume mara nyingi anakuwaga na kifua.
Yeah, unapotoa taarifa, yani kuwa yani umeshajiandaa.
Binadamu ndio hivyo. Yaani kama unavyojiandaa kwamba one day nitakutana na mauti, nitakufa. Kujiandaa na kupokea taarifa zote mbaya duniani.
Nakubali.
Kwamba kupata taarifa isee, unajua nyumba yako imeungua. Kubali, sema ah, yaani maana yake huwa ipo, nyumba zinaunguaga, wewe sio wa kwanza.
Alafu chapa mwendo.
Ndio hivyo maisha.
Nakubali. Umeingia sawa kwamba ukoo umejaa kwenda lini? Kwa sababu kwamba maskini kaongea kwa hisia, mwisho machozi anamlengalenga. Kwa sababu kwamba usiyumbe, utu ni mali kuliko mali, kwamba utu ni mali kuliko mali yoyote, iwe baba yenu ama isiwe. Anasema uwe una undugu na Diamond ama la, sisi haituhusu, ila kumbukeni amjaanza nyinyi kuwa na hela na umaarufu. Jeshimuni ili kesho na kesho kutwa muwe na jamii ya kuwatetea. Anasema kumbuka, ukipanda kushuka kupo. Japo watuombei hayo, ila mlitoka huku kwamba ila mlitoka huku huku tulipo wengi.
Tisha ujumbe wa kutisha huo.
Umepeana ujumbe.
Yaani tisha na moyo hapo, tisha na amani. Kumbuka kupanda na kushuka.
Mlitoka huku huku tulipo wengi.
Jamani, kwa wengi. Kwa wengi, wengi maskini wao tupo wengi sana kiukweli. Kama wanasema kuna matajiri wanasema kwamba unataka kurudisha mimi kwa wengi. Kwa wengi ni kwa maskini, yani sisi hapa ambao tuna pesa. Kwa wengi. Kwa watu wanaogopa sana.
Kwa wengi ni kwa maskini.
Sisi ambao tuna pesa wanaambiwa unataka kurudisha kwa wengi.
Sasa kwamba hivi mnataka aseme nini nyie waandishi na Mzee Abduli au kwamba nyie mnaishi na Mzee Abduli au mnaishi na Diamond? Hebu fanyeni yenu bwana, mnaongezea pesa tu. Au mwingine anasema kwamba kukataliwa kubaya sana, mwacheni ababaike. Kukataliwa kubaya bwana, mwacheni ababaike. Huyu mwingine anasema kwamba usiyumbe shoga yangu kisa pesa ukamwita mtu baki baba kivipi? Yaani kuna watu wametoka kwa wanaume zao wenye pesa na magari ya kifahari na walizotafuta wote. Acha utumwa wewe. Huyu ni mwanamke.
Mwanamke.
Anasema kwamba kuna wanawake wametoka
kwa wanaume ambao wametafuta pesa, wamezipambania wote, mwisho wa siku anaziacha. Kwa acha utumwa. Kuwa makini sana, usiyumbishwe na maneno ya watu. Kama ni pesa ipo, kwa sababu kuna kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo kama umepanda, amini one day utashuka. Lakini wanasema kwamba sometimes ukipanda basi tumia akili usiweze kushuka. Ukipanda kiuchumi, sio kupanda mti. Ukipanda kiuchumi, tumia akili usishuke. Ndio maana Diamond pia nishawahi kumsikia siku moja anasema kwamba hivi, nilipofikia hapa mimi sasa hivi afu tena leo nije nishuke, yani niishiwe pesa afu nije nianze kuomba watu.
Ni upuuzi wa Lakini inatokea.
Ni upuuzi wa hali ya juu. Kwa inatokeaga, lakini yani mtu afikia hadi kuongea hivyo, unakuwa umeshatengeneza nyenzo fulani kwamba nikifeli hapa kuna sehemu fulani hapa hivi, kwamba leo hii Wasafi haipo, kuna sehemu fulani ambapo nimewekeza mimi, nitaendelea kula.
Napajua.
Kama hiyo sehemu yenyewe imeyumba, kuna sehemu fulani ambayo yani unakuwa na matawi fulani, sio mtu wa kutegemea kitu kimoja. Ndio anachokuwa anamaanisha Mwamba.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.